Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kwa nini Mheshimiwa Rais amelizungumzia hili? Inawezekana kuna watu hawakulielewa vizuri, au labda ndio maana anasema hata hawa wanaoendelea hawajui. Unajua, anapotamka Mheshimiwa Rais ile ni sawa na sheria, ni tamko, ni agizo linatakiwa litekelezwe. Unaona? Na swala la msingi hapa sio kwamba ni kitu kigeni. Unaweza kujiuliza tu, hivi kwa nini Mheshimiwa Rais amefikia hatua ya kuwasonda vidole wasanii? Ni kwamba kuna mahali fulani wasanii wamezidi kiasi kwamba mkuu wa nchi anayaona. Na maadili kimsingi ni swala mtambuko, linamgusa kila mtu kuanzia ngazi ya familia. Sasa kwa nini ametamka kwa wazazi? Ni kwamba wazazi kwa ujumla wake wa Tanzania, kuna mahali tumetetereka kwenye malezi ya watoto wetu. Na wazazi tukichukua majukumu yetu ya malezi ya watoto wetu, ndio tunafikia wasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Unaweza kushangaa hawa wasanii tunao hangaika nao hapa, ukirudi nyuma kabisa unakuta hata malezi yao katika familia yana mgogoro. Kwa sababu sitegemei kuna mzazi anayejua maana ya uzazi ambaye anaweza kumruhusu mtoto wake au akafurahia mtoto wake kuweka picha za utupu mitandaoni. Na ukienda zaidi, ndio maana serikali imeanzisha sheria ya makosa ya mtandaoni. Hakuna mzazi wa namna hii. Kwa hiyo katika malezi sasa kwa ujumla wake, wazazi kuna mahali tumeshindwa kutekeleza wajibu wetu kama wazazi katika malezi. Taasisi zingine za kidini, taasisi zingine za kijamii, tuna wajibu wa malezi. Na ndio maana inakuja sasa taifa zima kwa ujumla, kuna mahali fulani kuna mmomonyoko wa maadili. Sasa katika sekta ya sanaa, sio kwamba hizo hatua zilikuwa nani. Miss Tanzania kutokana na utovu huo tu, ni mfano tu, tulisimamisha ile. Haikuwa juzi. Kuna wasanii walienda tena nje ya mipaka ya Tanzania wakakaa vibaya huko, mavazi vibaya tu. Tukaja tukawaita hapa, jamii kalalamika, wengine wakaona kwamba baraza linaonea, lakini yeye mwenyewe tukakaa akaelewa kabisa kwamba yeye moja anapotoka nje ya mipaka ya Tanzania anaonekana kama Mtanzania, na sio jina lake tu, amebeba sura ya Tanzania. Na tuna heshima zetu kama Watanzania, tuna utamaduni wetu ambao unatutofautisha Watanzania na Wachina, Watanzania na Wamarekani. Kwa hiyo Marekani akikaa nusu uchi, usidhani kwamba ni sahihi kwa Mtanzania kukaa nusu uchi. Zalisha kazi kwa ajili ya watu wazima. Ni vitu ambavyo vilikuwepo tangu zamani. Hata kwenye makabila yetu kuna ngoma zile za ndani. Ngoma za ndani usizitoe hadharani. Kwa hiyo wasanii wasitoe vitu vya ndani wakaviweka hadharani. Kuna vitu nasema hii ni kwa ajili ya watoto, lakini hii ni kwa ajili ya watu wazima. Wasukuma kwa mfano wana ngoma yao inaitwa Mbina ya Mabasa. Kwa wale tu ambao wamebahatika kuzaa watoto wa mapacha, wana taratibu zao katika watu maalum na wakati maalum. Na hata mavazi, wazingatie mavazi ambayo yasiyo mdhalilisha yeye mwenyewe na yasiyodhalilisha watu wengine. Katika ulimwengu wa sanaa unaweza ukavaa kama mtu muhusika, na ndio maana ya dhana ya uigizaji. Kwa hiyo tuzingatie taratibu hata za mavazi. Waache ile tabia ya kusema kwamba kimini kinavaliwa kanisani, kimini kinavaliwa ukiwa na wazazi wako, kimini kinavaliwa ukiwa sherehe. Hapana.
Kuna vazi la sherehe, kuna vazi la msikitini au kanisani, kuna vazi la usiku, kuna mavazi hali kadhalika kwenye kazi ya tasnia. Kwa hiyo tuzingatie misingi ya kazi ya sanaa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.